Waziri wa zamani Ezekiel Machogu ametoa wito kwa kubuniwa tena kwa sera ambazo zitakabiliana na ukosefu wa ajira nchini, haswa miongoni mwa vijana. Akizungumza mjini Kisii, Machogu ametaja suala la vijana kuhongwa na viongozi halitatatua tatizo la ukosefu wa ajira na umaskini. Amewashauri vijana kuhakikisha viongozi waliowachagua wanatekeleza wajibu wao ipasavyo na kutumia fedha za umma kwa lengo lililokusudiwa, akisema hali hii itabuni nafasi za ajira na fursa zingine za maendeleo.
Make this session official, because that is, I'm happy that Moses, you've been able to.
We imported 9,600,000.
We require leadership that is people-centered, a leadership that knows and understands that there's so much poverty in our rural areas and in this country. If there was fair distribution to all of us, the way God intended it to be, we would have enough for each and every one of us. We squander if we misuse. And that is why I'm telling you young people, kindly understand what is it that is happening in your country. How much money comes to your county. I get so disappointed at times when I interact with young people and I ask them, are you aware how much you were given as a county this particular financial year?
Wakazi wa kijiji cha Mugaa Mutithi katika kaunti ndogo ya Mwea wameelezea wasiwasi wao kuhusu machimbo ya mawe.